APPY, karibu sana kwenye show, na unajisikiaje leo hii kupata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na shabiki zako kutoka Rwanda?
Nashukuru sana. I'm so excited. Kiukweli, sikutegemea kama mziki wangu tayari Wanyarwanda wanaenjoy kupitia mziki wangu. Kiukweli nashukuru sana kwa nafasi ambayo Rwanda imeamua kunipatia, Wanyarwanda wameamua kunipa kiukweli. Nashukuru sana kiukweli.
Alright, safi sana. Kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kukusikia, amtambue APPY kama ni msanii wa aina gani?
Ni mwanamuziki wa kizazi kipya kutoka Tanzania, Afrika, ambaye nina malengo ya kuifikisha Afrika mbali zaidi kimuziki. Yes.
Kwanza kabisa ngoja nianze na jina lako APPY, lilikuja kujaje na ukaamua vipi kulitumia kama brand yako?
Well, naitwa Happy. So niliamua kutoa tu H then ikabaki APPY kama brand name, lakini maana ya APPY na Happy ni furaha. So sikutaka kupoteza ile maana ya ile jina langu furaha. Yes.
Okay, safi sana. Naweza kusema kwamba kwa kweli una kipaji cha kipekee, the way unavyo sound, mpaka kila mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kukusikia lazima ashtuke hivi. So ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye muziki?
Well, asante sana. Mimi tuseme nimeanza kuimba tangu Sunday school. Kwa hiyo ni kipaji pia nilikuwa nacho tuseme tangu utotoni, na nilipokuwa sasa katika kujitafuta na nini ndo nikaanza pia kufanya mazoezi na nini hivyo. Ni kipaji kilikuwepo. Yeah.
Okay, safi sana. Tangu ngoma yako ya kwanza iwe uploaded on YouTube channel yako Mbwembwe mpaka sasa Unanizeesha ipo hewani. Naweza kusema mwaka haujatimia tangu uanze kuupload kazi zako katika platform yako ya YouTube. So unadhani huu ndo ulikuwa muda wako sahihi kuingia rasmi kwenye muziki?
Yeah, mi naona huu ni wakati sahihi sana kwangu kwa sababu mashabiki zangu wamenifanya kiukweli nione kama ni mtu ambaye tayari nilikuwepo kwenye game muda mrefu. Kitu ambacho mimi mwenyewe of course sikukitegemea. So, unaona kama hapa nimepata pia mashabiki kutoka Rwanda. Yani tuseme kuna progress kutoka pale nilivyoachia nyimbo mwanzo na sasa hapa nilipo kiukweli. Yani naona ulikuwa ni wakati sahihi kabisa. Yes.
Okay, safi sana. Oh, Sepa ni moja katika ngoma yako ambayo imefanya vizuri na imekuwa kubwa sana. Unadhani ni kwa nini ikawa kubwa kiasi hicho?
Asante sana. Nahisi kwa sababu Sepa ni mziki wa tofauti. Ni kati ya miziki ambao pengine hatujaizoea, haijazoeleka. Kwa hiyo maybe ndio sababu iliyofanya Sepa kwenda kiasi hicho ambacho imeenda na inaendelea kwenda kiukweli.
Okay. So Sepa idea ilikuja kujaje?
Sepa ni idea tu ambayo tulikuwa studio na producer, then tukapata, ilikuwa napiga beat, then tukajikuta tumetoa kitu kizuri. Japo kuna watu wanahisi labda inawezekana nimemwimbia labda ex wangu au vipi, lakini Sepa ni idea tu yenyewe kutokana na mziki ulivyokuwa, nahisi ulikuwa unahitaji kitu cha namna hiyo kwetu sisi.
Okay.
Tukaona tu tunge kitu cha namna hiyo.
Oh yeah, safi sana. So baada ya mwezi mmoja Sepa kutoka, umeachia kazi mpya ambayo inaitwa Utanizeesha. Maudhui yake kama vile umelalamika hivi ama umelalamika, naweza kusema hivyo. So imekuwaje mpaka ukaachia track hiyo?
Maudhui ya Utanizeesha, nimeongelea mahusiano ya watu mabahili sana sana.
Okay. Okay.
Kikubwa tu tuseme ni kwamba ni kwa sababu nina vitu vingi kiukweli, na natamani watu Wavisikie.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu nimeamua kuachia pia Utanizeesha ya ndani ya mwezi mmoja. Lakini hata ukirudi nyuma, kazi zangu za nyuma huwa sizipi muda mrefu sana. Na tuseme sababu kubwa hiyo ni kwa sababu kiukweli nina package, nina kazi nyingi sana. Na ni vitu ambavyo natamani watu wavisikie. Hiyo ndio sababu kubwa.
Okay. So nyimbo zako nikisema Mbwembwe, Jirani, Go Baby hazina video. So tutegemee maybe Utanizeesha video soon labda.
Video ya Utanizeesha inakuja na ni soon, soon tu watu wategemee video ya Utanizeesha, lakini tumeamua kufanya hivyo kwa sababu kama unakumbuka Sepa, wakati tunaachia tuliachia audio na video kwa wakati mmoja, na hiyo nilifanya kwa sababu ya hizo audio ambazo nilikuwa nimeachia kipindi cha nyuma hazikuwa na video.
Okay.
Na ni katika tu kuhakikisha unapata na nilikuwa napambania kupata fan base, kwa sababu kipindi hicho sikuwa na hiyo fan base. Kwa hiyo hata video tuliona kwa sababu zimefika kazi 4 sasa kuna umuhimu wa kuachia video. Yes, ndio maana hata Sepa tukaachia video na audio kwa wakati mmoja. So watu wakae tu mkao wa kula, video ya Utanizeesha soon inakuja.
Okay, wow, nice. Kuna baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo kwa mashabiki zako huko Rwanda, kwamba kidogo una saundi kama Shakira hivi, wengine kama Rihanna hivi, wengine kama Sia. So kwa upande wako ni msanii gani labda ambaye unafananishwa naye kwenye upande wa sauti yako, APPY?
Mi nachokiona hapo tu ni kwamba ni sound mpya. Unajua kitu kikiwa kipya siku zote, mtu unakuwa unawaza hivi nimewahi kusikia wapi, unaanza kutafuta. Kwa hiyo tuseme tu ni sound mpya ndo ambayo inawafanya watu wanahisi ama kusema hivyo, lakini kwa sababu ukisema mfano msanii kama Shakira, mimi hata nyimbo yake hata moja si yani nawapenda na wasikiliza Sia, Rihanna, lakini si wasanii ambao kusema kwamba naweza najua nyimbo yao hata moja, kusema kwamba ukiniambia hapa niimbe nyimbo ya Rihanna mwanzo mwisho, kwa kweli utakuwa unanionea. Lakini pia tuseme ni kwa sababu niliamua tu kujitofautisha.
Okay.
Niliamua tu kujitofautisha. Mimi ni msanii ambaye napenda sana kuwa tofauti. Hiyo ndo nahisi ndo sababu kubwa.
Okay, nice. Hivi APPY, Rwanda ulishawahi kufika? Na je, kuna wasanii ambao labda unawafahamu?
Mimi sijawahi kufika Rwanda, lakini kiukweli mimi ni shabiki wa muziki wa Rwanda, kwa sababu nimeanza kufuatilia muziki wa Rwanda toka zamani. Nilikuwa namfuatilia The Ben, Meddy, kwa hiyo ni wasanii ambao nawapenda kiukweli. Ya, mimi ni shabiki kindakindaki wa muziki wa Rwanda.
Wow, nimeipenda sana hiyo. Kwa siku ya leo ni hayo tu, ni hayo tu. Nikushukuru sana kwa time yako na karibu sana sana APPY Rwanda, na tutafurahi sana kukuona ukija kututembelea Rwanda.
Asante sana, nawapenda sana mashabiki zangu wa Rwanda. Kikubwa waendelee tu kusapoti muziki wangu, nawapenda na hakika siku moja tutakuja kuonana huko Rwanda.
Oh yeah, nice.
Always listen to UWEZO Radio Station.